Tunawakumbusha viongozi wahamasishe maendeleo ya ushirika na ushirikiano kati ya wakulima au wafugaji au wavuvi na watafiti, maafisa ugani na watunga sera. Tunaamini kwamba jambo hili litawezesha kubadilishana na kuchangiana elimu na ujuzi, rasilimali, mbinu bora na mifano halisi ya kuongeza tija. Jambo la nne, viongozi wote wanao wajibu wa kuhimiza utekelezaji wa sera na mikakati inayowezesha kilimo kukua kwa haraka zaidi na hasa uwekezaji katika miundombinu wezeshi, utafiti na elimu, lakini pia utekelezaji wa sera zinazowezesha kilimo biashara ili kutengeneza faida na kumlinda mkulima, mfugaji na mvuvi. Jambo la tano ni wajibu wa viongozi kuhimiza wananchi wetu kutumia mbinu zinazoweza kuhimili athari zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi na changamoto nyingine zinazowakumba wakulima. Na hii ni pamoja na kuhimiza matumizi bora ya ardhi, kushawishi wananchi kupanua mawanda ya kilimo, kwa Kigogo tunaita diversification, na kuhimiza zaidi kilimo cha mazao yanayohimili ukame.